Haleluya, mtu wa Mungu. Tunajua wazi kwamba waliostahili kutamka hizi habari si sisi, si watu wa aina hii, lakini alimadamu wale waliostahili kutamka aina hii ya habari hawajatamka au wametamka taarifa ambazo zimepotosha fahamu za watu au zimeondoa namna yao ya uelewa waliokuwa nao na zimejaribu kuwatoa kwenye mstari. Basi nasi tunajaribu tutamke taarifa ambazo zitawarudisha kwenye mstari, zitawaleta kwenye sura na picha na maisha ambayo Mungu alitaka wawe nayo. Nazungumza kitu gani hapa? Nataka niulize swali kwamba hivi kanisa Katoliki viongozi wake pamoja na watu wengine wa kanisa Katoliki na makanisa mengine ambayo yanaweza yakawa yana mtazamo kama huu, nauliza kwamba wanamwamini Mungu wa aina gani? Wanamwamini Mungu wa aina gani? Jana Mheshimiwa Rais katoa tangazo akiwa kwenye msiba mahali, katoa tangazo akiwa kwenye msiba balozi, katoa tangazo na katoa tu msimamo kwamba sisi Tanzania tunamtegemea Mungu. Tunachokijua ni kwamba korona ni ugonjwa kama magonjwa mengine ambayo yalikuja na yakavuma. Ulikuja ukimwi ukavuma, ukaua baadhi ya watu ambao walikuwa wapo wapo tu wanazinizini ovyo ovyo, ukawaua ukaenda nao. Yalikuja magonjwa mengine yakaua baadhi ya watu na wengine sasa bado tu wanaishi. Zilikuja TB, na TB kama TB kwa asili yake, kama wengine hamjui, TB iligunduliwa Tanzania. Yaani Tanzania ndio nchi ambayo TB ilianza kwa mara ya kwanza, mgonjwa alikuwa diagnosed tuberculosis Tanzania. Kama ambavyo corona mgonjwa mara ya kwanza aligunduliwa China, TB iligunduliwa Tanzania. Lakini issue ni kwamba TB hiyo hiyo mpaka leo Tanzania hakuna kinga ya TB, hakuna vaccine na bado watu wanaishi. Sasa nazungumza kitu gani? Rais alitangaza kitu kizuri kwamba Watanzania tuendelee kumwamini Mungu, tumtegemee Mungu, msimamo ni ule ule, tuendelee kufanya kazi, tumwabudu Mungu, tuendelee kufanya kazi, tumwabudu Mungu. Kama kuna mahali tumekosea, kama kuna mahali tumemkosea Mungu, tuangalie ni kwa jinsi gani tutamrudia Mungu, tuangalie ni kwa jinsi gani tutarudi kwenye njia za Mungu. Ni Mungu pekee ndiye awezaye kufanya mambo yaliyo juu ya akili na uwezo wetu, kufanya mambo ambayo akili zetu zimeshindwa, uwezo wetu, sayansi za wanadamu zimeshindwa. Ni Mungu pekee ndiye awezaye kutuokoa na aina hii ya majanga. Na ni kweli hata kwenye Biblia hii ninayoifahamu mimi na ninayosoma mimi, kwenye Biblia hii ni kweli kwamba ni Mungu pekee ndiye ambaye aliokoa watu na majanga au na vitu ambavyo viko juu ya fahamu zao, viko juu ya fahamu zao. Ninajua yako maandiko ambayo yanaweza yakawahalalishia nyie ambao mnaamini kuvaa brazia na kupumua kwa shida au kutumia sanitizer, lakini mimi ninachokwambia ni kwamba katika hii dunia sanitizer au barakoa si kinga ya kweli ya mwanadamu. Kinga ya mwanadamu si sanitizer, si barakoa, si kitu chochote kitokanacho na vitu vya maisha ya. Kinga ya mwanadamu ni Mungu pekee ambaye alimuumba huyu mwanadamu, ndiye ana uwezo wa kumlinda na hatari yoyote. Hatari yoyote. Ziko aina mbalimbali za hatari zilizowahi kuwapata wanadamu, lakini wale wanadamu walitoka katika namna ambazo walikuwa wazima sana, ni kwa sababu Mungu waliyemtegemea hakuwaacha, hakuwaacha daima, hakuwaacha. Na taifa lolote wanadamu waliowahi kumtegemea Mungu kwa asilimia zote hajawahi kuacha, hajawahi kuacha. Nazungumza kitu gani? Kuna watu ambao pamoja na msimamo ule wa Mheshimiwa Rais, unamkuta tu askofu mahali fulani, askofu anasimama anasema nchi nyingine zinatafuta kinga, nchi nyingine zinatafuta hiki, nchi nyingine zinatafuta hiki, si Tanzania tunafanya nini? Tanzania tunafanya nini? Tanzania tunatafuta kumrudia Mungu. Tanzania ndio tunachokifanya hicho. Tanzania tunatafuta kusambaza habari za kuambia punguzeni kwenda baa, punguzeni kupiga bongo flava. Muwe mna mazingira matatu tu ya kukaa. Muwe mnakaa mahali pa ibada, iwe ni msikitini au kanisani, au mkitoka hapo muonekane, mpatikane mahali pa kazi, mfanye kazi kwa nguvu. Mkitoka hapo mpatikane nyumbani.
Ndio Tanzania tunachokifanya hicho, tunashughulika na kuambia watu mahali mlipokosea rekebisheni, punguzeni kwenda kwenye viwanja vya mpira na kushabikia miziki ambayo ni ya uchi uchi. Punguzeni kufanya ya hovyo, shughulikeni na vitu vichache, fanyeni kazi, mwabuduni Mungu, patikaneni nyumbani kwa ajili ya muda au kazi za nyumbani. Ndio Tanzania tunachokifanya hicho. Tanzania tunafanya nini? Hatuna mpango na kutafuta kinga, kwa sababu tunajua kinga ya kweli ni Mungu. Wao wenyewe waliotengeneza kinga mpaka leo hatusikii nchi imekuwa vaccinated, nchi nzima, wananchi wote hatusikii. Lakini tunashangaa viongozi wengine wa dini ndo nye wapinga Kristo kabisa, nyie wapinga Kristo. Kwa sababu kuwa mpinga Kristo sio swala la kuvaa kola mimi ni askofu. No, mpinga Kristo ni yale unayofanya. Yesu anasema asiye kinyume chetu yu pamoja nasi. Kinyume cha hii sentensi ni kwamba ambaye hayuko pamoja nasi yu kinyume chetu. Ambaye hayuko pamoja na Rais Magufuli, ambaye sisi tunamnena kama mbeba maono, kama Yoshua, kama Daudi, tunamnena kama mtu ambaye anaweza kaleta mageuzi duniani. Dunia nzima inashangaa maamuzi ambayo rais wa Tanzania anayaongea. Magazeti ya Washington yanashangaa maamuzi ya rais, yanashangaa maneno mazito, imani kuu ya mtu kama huyu. Na ni kweli katika mazingira yote aina hii ya watu hawajawahi kuangushwa. Hawajawahi kuangushwa. Mungu hajawahi kuangusha aina hii ya watu. Lakini tunashangaa wanatokea viongozi wa dini mahali fulani, wapinga Kristo tu na roho zao za upinga Kristo zinazowasumbua, wanatokea tu mahali fulani hapo wanauliza, si Tanzania tunafanya nini? Nyie ni wapinga Kristo nyie. Na hata Biblia mpendwa, Biblia sio tu maneno yaliyomo ndani. Biblia ni moyo wako, moyo wako umenia nini? Kwa sababu pamoja na kusoma Biblia hii, hata waganga wa kienyeji wanaisoma maandiko, hata waganga wa kienyeji wanaisoma. Swala la maandiko kuwa neno la Mungu linategemea wewe umeyasoma yale maandiko kwa nia gani? Umeyasoma kwa nia gani? Kwa sababu ninajua kuwa mna uwezo wa kutumia maandiko hayo hayo ya kusema kuwa Mungu alisema mjilinde, Mungu alisema mjilinde, sio kwa barakoa, mjilinde msitende dhambi, kwa sababu dhambi ndiyo itakayowatenganisha naye. Dhambi ndiyo itakayofanya mpigwe na magonjwa. Dhambi ndiyo itakayofanya hatari za kila namna ziwe zinawapata na zinawapata kweli. Ni dhambi. Ni dhambi ndio inafanya watu siku hizi wanakwenda mahali, ni kweli unatabiriwa, unaambiwa maadui zako watakuja kwa njia moja, watawanyika kwa njia saba, na wanakuja kwa njia saba, hawatawanyiki hata kwa njia moja. Anguko lako linakuwa kuu. Kwa sababu gani? Umetabiriwa vitu ambavyo haujaishi maisha ya yale maandiko au vile vitu kuwepo kutokea. Vitu havitokei kwa sababu umesoma maandiko, havitokei kwa sababu umeambiwa, umekaziwa. No, vinatokea kwa sababu maisha yako yamebadilika. Vinatokea kwa sababu wewe umekuwa sawa na vile ambavyo Mungu alitaka uwe. Mpendwa, mimi niwaambie, hapo unakuta kiongozi wa kanisa anaongea hivyo na raia huko anatokea raia huko washirika huko wanasema aise, kumbe kweli sikukosea kuwa Mroma. Aise, si watu aina gani? Ukukosea kuwa chizi, kuwa msukule, kipofu. Nasema Rais Magufuli kwanza, Rais Magufuli hata sio Mroma. Rais Magufuli ashaokokaga muda mrefu sana, roho yake ishaokoka. Hakuna Mroma anayeweza kumwamini Mungu kwenye nyakati kama hizi ambazo upepo wa kila aina unavuma kila sehemu, anazungumzia kinga ya corona, lakini anatokea mwanaume jembe anasema kwamba sisi tutavuka salama, tunasimama na Mungu, tunasimama na Mungu, ombeni maombi, fanyeni kazi, tutaingia kwenye uchumi mwingine. Wewe jembe jembe, anazungumza nini? Unajua mimi niseme hata mamlaka kwa kauli ya Mheshimiwa Magufuli, mamlaka, watu ambao wataanza kujifanyia lockdown za kwao, hawataki kufanya kazi, wanasema sisi tunakaa ndani tunajikinga na corona, au washurutishwe sana, kwa sababu waangaliwe sana hao. Hao baadaye watahitaji kula vyakula vya wenzao, hao watakula nini hao? Wenzao wanaendelea kupiga kazi, Wamefuata kauli ya kusema tumuombe Mungu tufanye kazi, tumuombe Mungu tufanye kazi, turekebishe mahali tulipokosea. Wao wanajifungia ndani lockdown. Wachunguzwe mara mbili mara tatu wao. Inawezekana ndio mafisadi hao, ndio wameficha hela hao, wanavyo vyakula hao. Kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania ni wale watu ambao tunafanya kazi leo kwa ajili ya kupata chakula leo. Wengi, yani asilimia kubwa ya Watanzania ni wale ambao wanatafuta hela leo ya kula leo hii au ya kula leo na kesho. Lockdown tutakula nini? Tutakula nini? Na hata mkituletea chakula huo muda hatuna. Huo muda wa kukaa lockdown hatuna. Mungu tunayemwamini na msimamo alioweka Mheshimiwa Rais ni mkuu sana, ni mkuu sana. Mungu ni mkuu sana, ni mkuu sana, ni mkuu sana, ni mkuu sana. Nyie ambao mnaamini kwenye kuvaa mabarakoa na kusema tujilinde sana, nyie ndio ambao mtashinikiza hata lockdown na hata nyumba za ibada zenyewe kusali, kusali kwenye kusali. Kusali, mnasali kwa kulazimishwa tu nyie. Mnasali na subirini, subirini. Ni muda kitambo tu Tanzania likiwa taifa la Mungu. Yaani nyie mtakuwa mnaenda kanisani hata kama hamtaki. Hata kama hamtaki, kwa sababu Tanzania likishakuwa taifa la Mungu, yani kuabudu kinakuwa ni kitendo ambacho umependa haujapenda, lazima kuna masaa unapatikana mahali pa ibada. Kama ni msikitini, kama ni kanisani, kuna masaa unapatikana mahali pa ibada. Inawezekana, inawezekana kazi zote zimesimamishwa, mnapatikana mahali pa ibada. Subirini nyie, kwa sababu nyie hata kwenda kanisani mnalazimishwa. Na bila shaka swala la kusikia kwamba tuendelee kujikinga, hongereni mliovaa miblazia na mnaopumua kwa shida, hongereni, mnalifurahia sana nyie, mnalifurahia sana. Mimi macho hivi sikukosea kuwa Mroma. Yaani watu mnafurahia sana kuongozwa kimisukule misukule. Kwa sababu mzungu ye pamoja na kukuambia corona na kasi kubwa, anaendelea kuproduce, anaendelea kuproduce. Wewe umesikia wapi China ambako corona imetokea kuna vaccine kule? Umesikia wapi? Barakoa zenyewe wanavaa ili kuwadanganyia nyie. Kwa sababu wanajua si nyani, nyani, nyani. Nyani zenyewe ni kufuata tu. Wanachofanya binadamu, nyani zenyewe zinafuata tu. Acha hizo mpendwa. Mheshimiwa Rais katoa msimamo ulio imara. Sio yatokea viongozi wengine ya dini. Na najua sio tu Roma ni mimi nasema aina hii ya watu, hata kama wewe ni Mpentekoste, sio ni Assemblies ni nani, mpinga Kristo wewe ni mpinga Kristo. Kwa sababu Mheshimiwa Rais kasimama kwa upande wa Kristo, kasimama kwenye kusudi la Kristo, kasimama kwenye lengo na nia ya watu kuendelea kufanya kazi na kuabudu. Wewe ambaye unashinikiza watu wavae mibrazia, na sio muda utaanza kuambia hata kazini nendeni kwa manati manati. Wewe ni lipinga Kristo, lipinga Kristo, hata kama unatumia Biblia, lipinga Kristo, lipinga Kristo wewe. Na bila shaka kwenye hii dunia naongea kwenye hii dunia, hii dunia ukimkataa Mungu kila aina ya hatari zinakupata, kila aina ya hatari, kila dalili za kifo ni zako na unazistahili, kwa sababu nje na Mungu kila aina ya magonjwa ni yako, ni yako. Nasema naongea ni yako, sio nakutabiria laana. Ndio nakwambia kama korona itakuwa, ugonjwa mwingine utakuwa. Kama korona itakuwa, hata malaria yaweza kukua. Nje na Mungu lolote laweza kukuondoa duniani. Pote la pote liwalo na liwe. Hata uhai wetu hatuoni kuwa ni kitu cha maana. Kama dunia tunayoishi na watu wataangamia kwa sababu ya maneno ambayo watu wameongea na si sahihi. Biblia tunayosoma na maandiko hayakutaka watu wamezeshwe na wapandikizwe aina hii ya vitu. Nasema jambo lolote ambalo wanadamu wanaliongea na halijawa kwenye mpango au halijawa kwenye namna ambayo Mungu alitaka liwe, hilo nitasimama, nitaliongea. Alimadamu ninakaa chini ya mtu, ninafunzwa. Alimadamu ninafunzwa kuwa simba, ninafunzwa kunguruma, nasema nitaongea. Uhai wangu si kitu. Uhai wangu si kitu. Si kitu, si kitu, si kitu, si kitu, si kitu. Kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba nimewekwa niwe balozi wa Mungu duniani, niongee. Niongee mahali ambapo wapinga Kristo wanasimama wanaongea. Kwa sababu korona kama korona ndio 666. Korona wanatokea watu kama kina Magufuli wanasema ibada ziendelee, kazi ziendelee, hakuna kumtegemea mzungu, hakuna kutegemea namna ambayo mzungu anataka ukopeshe hela.
Kama anataka hizo hela angetukopesha wakati ambao, au angetupa bure, angetusaidia. Mzungu ana nia njema na Mwafrika. Nasema hivi, maisha yetu si kitu, maisha yangu si kitu, si kitu. Alimadamu nimefundishwa na nimeambiwa kwamba ni heri nisikae kimya, ni heri adui ambaye anaongea kuliko rafiki anayekaa kimya, ni heri nikaongea. Nasema hivi, viongozi wa Roma ambao mmetangaza nyie ni wapinga Kristo, tena kisheria nyie ilibidi kabisa mngetengua hiyo kauli yao mkamatwe, kwa sababu nyie ndio mnaopotosha jamii. Wakati Mheshimiwa Rais anasimamisha jamii isimame kwenye msimamo sahihi, nyie mnapotosha jamii. Ndio mnaopotosha jamii nyie. Nyie ndio mnaopotosha jamii. Ndio mnaopotosha jamii. Mpendwa, magonjwa mengi mengi yatawaua wengi sana, kwa sababu ni maisha, ni maisha. Kwa sababu mimi ninachokijua ni kwamba ugonjwa kama ugonjwa unakuja kumuua kiumbe ambaye tayari ameshakufa, ameshakufa. Mtu mwenye haki, mtu mwenye haki, mtu wa ibada, ibada sio maigizo, ibada, ibada, mtu ambaye anakaa kwenye ibada na anachokifanya anakijua, anachokitafuta Mungu anayemtafuta anamjua. Mimi najua huyo mtu hata akipata ugonjwa, huyu mtu hafi. Ugonjwa unakuja ili kumwelekeza vitu, kumwelekeza vitu. Ndio maana kauli ya Mheshimiwa Magufuli kwamba tukae tuangalie ni wapi tumekosea, pengine Mungu anataka kutufundisha. Hii inaeleweka sana, inaeleweka sana. Nyie mazezetu wa kusema tuvae mblazia, mnatokea wapi? Mnatokea wapi nyie? Ndio wapinga Kristo nyie. Nyie ndio wapinga Kristo. Kama kuna watu wangetakiwa wakamatwe kwa sababu wanaenda kinyume na Rais Magufuli, yeye anavyoongea hili, nyie wao wanaenda huku, twende kulia, wao wanaenda kushoto, twende kushoto, wao wanaenda kulia. Fanyeni hili, sisi hatutaki. Ndio nyie. Ndio nyie. Ndio nyie. Na ni wagonjwa sana nyie. Visukari viko vingi sana. Viko vingi sana visukari. Tumeokoka. Charismatic. What is charismatic? Tumeokoka. Mmeokoka wapi? Kwani hatujui kuwa charismatic ni kaumoja ka kuwafuga watu waendelee kuwa wazinzi ili wasiokoke? Kwani hatujui? Kwani hatujui? Kwani hatujui kuwa assemblies na makanisa mengi ya kirokole ni viumoja? Ndio maana wengi ni waoga sana kufa, waoga sana kufa, waoga sana. Najua wengi hata ninavyoongea maneno na ninawaambia siogopi kufa, mnanishangaa sana. Najua kufa siwezi kufa kirahisi, kwa sababu mwili nilionao najua kwamba inawezekana risasi ikadunda au ikaingia na ikayeyuka humu ndani, najua inawezekana. Au kama sivyo nikifa basi ni Mungu ametaka nife. Lakini sio kirahisi kama nyewe waoga. Waoga sana. Kwa nini ni waoga kufa? Kwa sababu Mungu mnamwabudu kwa mashaka sana. Kwa mashaka sana. Sio Mungu huyo, maigizo mengine hayo. Maigizo mengine hayo. Naongea kwa sababu mnakera. Mnakera sana. Mnamshusha sana azimu, mnamshusha sana. Sana. Mungu sio hadhi na kiwango hicho. Sio hadhi na kiwango hicho. Yaani hata kuna wengine ni milokole kabisa. Lakini kabisa yenyewe inashinikiza kutangaza corona jamani inaua, inaua. Jamani, kwani wokovu mmeambiwa ni Bwana asifiwe, ni kuonekana kanisa la Pentekoste, ni kuimba kwaya ndio wokovu? Sio huo nyie. Wokovu ni ile namna kamili. Ndio maana sasa Magufuli ashaokoka muda mrefu, moyo wake ulishabadilika, nia na kusudi alonalo, yuko tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya jina la Kristo. Nyie tumejikana, tumejikana. Mimi ni mtawa. Mtawa nini? Mtawa nini? Wewe umejitoa kwa ajili ya Kristo, hauwezi kusimama kuambia watu. Yaani umejitoa kwa ajili ya Kristo, hauwezi kusimama kuambia watu kwamba mimi nimejitoa. Nawaambia watu jirindeni, yani jirindeni, msitende dhambi, pigeni kazi, fanyeni ibada, patikaneni nyumbani, punguzeni kutenda dhambi. Kwa nini hauwezi kuambia hivyo? Kwa nini? Kwa nini kiongozi wa kanisa unasimama mbele ya watu, hauambii waache uzinzi, hauambii waache matendo yao machafu, unawaambia wavae barakoa? Barakoa ni kinga. Barakoa ni kinga. Kwa nini usiwaambie kinga ya kweli ya kuacha dhambi na makosa? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Wachungaji wa mshahara. Nakera sana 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 sana. Na niwasomee tu andiko moja, mtapigwa na magonjwa mengi sana. Niwasomee tu andiko moja, mtapigwa na magonjwa mengi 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 sana, mengi sana, kwa sababu kiufupi ni kwamba maisha yenu ndo mmeyarahisisha, mmeamua yao ya aina hiyo, mmeamua yao ya aina hiyo. Nyie kwenda disco sio dhambi. Kwenye sherehe nyingi za Kiroma humo mashuleni wanafanya graduation ni madisco huko, yani ni furu chafu huko, kuzini, mimba nyingi zinatokea humo kwenye madisco ya mahafali za Kiroma. Hey, mapadre mmomo mnakunywa tu pombe, pombe sio dhambi. Ujinga huo na ndio unafanya mwisho wa siku hata imani mlionayo ni kama vile mpagani fulani hivi, yani mipagani furu kabisa. Mnakera sana, mnakera sana. Maisha yenu machafu ndio yamefanya hata Mungu mwenyewe mnaona Mungu ni kama upuuzi. Ni nyie, ni nyie, ni nyie. Na nawaambia mtapata tabu sana duniani, mtapata tabu. Enzi za uhai wangu, enzi za uhai wa baba yangu anayenifundisha, anayenilea, baba yangu Mbarikiwa, mtapata tabu sana duniani nyie. Mtapata tabu sana. Yaani muombe msagike meno, mfanyeje, lakini mtapata tabu sana nyie. Mtu atakayeweza kusurvive kwenye hii dunia, kwenye hii Tanzania, akasurvive kwa raha ni yule tu ambaye atasimama kwenye kusudi la Mungu, awe ni mbunge, awe ni waziri, awe ni rais, akisimama kwenye kusudi na nia ya Mungu, huyo tutamtia nguvu, tutamwambia kamanda, songa mbele, wewe waweza kuwa ndio sababu ya mabadiliko duniani. Ila asimame nje na kusudi la Mungu, huyo mpendwa atapata shida sana duniani. Kumbukumbu 28 mstari wa 15. Lakini itakuwa usiposikia na kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo nitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Mstari wa 16, utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani, utalaaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia, utalaaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaaniwa uingiapo, utalaaniwa utokapo. 20, Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu na matendo yako, kwa ule uovu na matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni. Atakuambatanisha na nini? Atakuambatanisha, Bwana atakuambatanisha na tauni. Bwana atakuambatanisha na tauni, hata atakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu, yani tuberculosis ambayo unasema, atakupiga kwa kifua kikuu. Bwana atakapoona umemwacha, atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa. Wewe jiulize, jiulize, jiulize. Hii TB imegunduliwa Tanzania. Jiulize, Biblia wakati inaandikwa kifua kikuu kilikuwepo? Kifua kikuu umetajwa ni ugonjwa tu kama magonjwa mengine. Bwana atakupiga kwa korona, kwa kule ambako utakuwa umeacha njia zake. Kifua kikuu hakikuwepo, kifua kikuu kimekuja baadaye sana, baada ya hii Biblia kuandikwa. Kumbuka hii Kumbukumbu la Torati aliandika ni Musa. Biblia hii iliandikwa muda mrefu sana, kifua kikuu hakikuwepo. Kiufupi ni Bwana atakupigwa na magonjwa ya kila aina. Utajikuta kila pande ni kama umezingirwa. Nyie mnamwamini Mungu aina gani nyie? Mnaamini Mungu aina gani? Mbona kama mnaamini maboksi fulani ambayo yani hata kule kuyaamini haya maboksi hayawasaidii chochote. Mnamwamini Mungu aina gani? Zaburi 125. Zaburi 125. Hawa kina Magufuli ndio tunasema ndio watu ambao walikwisha kuokoka, ijapokuwa bado wanaenda kwenye makanisa ya Kiroma ili waonekane kama bado wako Mafarisayo. Hebu sikia Zaburi 125 hii. Wamtegemeao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana awazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyoosha mikono yao kwenye upotovu. E Bwana, uwatendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Uwatendee wema walio wema. Kama kuna kitu tungetakiwa, ndo viongozi wa dini, sio mashehe, maaskofu, Muhimize sana makanisani, muambie watu waache kuvaa vimini, waache maisha fulani, yani muda mwingi wafanye kazi, wakitoka kufanya kazi wapatikane nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitalitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikiutafakari uzuri wake hemani mwake, kwa kuwa atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri bandani mwake siku ambayo korona itakuja, atanisitiri bandani mwake siku ambayo malaria itakuja, atanisitiri bandani mwake siku ambayo kifua kikuu kitakuja, atanisitiri bandani mwake siku ambayo hatari za aina mbalimbali maadui watanishambulia, yeye atanisitiri bandani mwake. Kwa nini? Kwa sababu neno moja nimelitaka, nikae nyumbani mwake. Sio kwamba nimekaa masaa yote, nimeenda kufanya kazi, lakini baada ya kazi nimekaa nyumbani mwake. Ndio maana pia anasema kwamba basi namna hii kila mtaua akuombe wakati unapopatikana. Ameenda kufanya kazi, ametoka huko, wakati umepatikana akae aombe, wakati umepatikana akae amwabudu Mungu, afikirie, tafakari, Mungu uliyeniumba ulitaka niwaje, ulitaka niishije? Sio akishatoka kwenye kazi aende kwenye mipira aende. Najua kwamba tunaongea vitu ambavyo ni vigumu sana watu wote kuacha kuangalia mpira. Ni vigumu sana kumbi za kasino au kumbi za madisko kufungwa, ni vigumu sana. Lakini kiufupi ni kwamba hata kama hazitafungwa, nyie ambao mnaenda huko nyie ndo endeleeni na upuzi wenu, na korona itakuja kuwafyeka nyie, itakuja kuwafyeka. Vifo vya watu kama nyie, nyie hatusemi mmekufa, nyie korona imekuja kuwasindikiza muingie kaburini. Hamtakiwi hata kuishi duniani nyie. Kuna aina ya viumbe wanaotakiwa kuishi duniani, sio nyie. Nyie tayari mmeshakufa, yaani nyie hata Mungu labda muokoke, labda kwa maneno haya mkusudie kuokoka, lakini nje na hapo nyie hata Mungu kuweka duniani naona hasara kubwa. Sababu kwa sehemu kubwa mnachokifanya ni kwamba mnavaa uchi, mnafanya kama ni vijana tamazi wake, mnafanya kama ni mabinti tamazi wake kuolewa. Yaani nyie hakuna mnachoongeza duniani, zaidi zaidi mnawavuta watu waende kwa shetani. Kwa hiyo nyie magonjwa yanakuja kuwasindikiza mkafe. Nyie mfage tu, yani nyie mnajaza tu dunia, mnakula oxygen ya bure. Hata mkinitengenezea namna yote hatari, nyie mnajaza tu dunia, mnajaza tu. Yani nyie mnatupunguzia tu oxygen, mnatuongezea tu watu wenye mawazo machafu duniani, hamna mnachotuongezea. Lakini kuna watu, wewe kama umedhamiria kuabudu, wewe komaa sana, pambana sana, jikaze, jifunge mkanda kwa nguvu yote, jifunge mkanda, simama na Bwana, simama na tumaini la pekee awezaye kukuokoa na kukutoa katika mauti. Maandiko yanasema yeye katika siku hizo za uhai wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na sala na dua na kulia sana pamoja na machozi. Na ingawa alikuwa mwana, aliheshimiwa sana, alisikilizwa sana, kwa kuwa alikuwa mnyenyekevu. Ingawa alikuwa mwana, yeye katika siku hizo yake alimtolea yeye awezaye kumwokoa, maombi na sala na dua na kulia sana na machozi kila baada ya kazi. Fanya hivyo, fanya hivyo, jitenge na mazingira ya dhambi, jitenge. Maandiko yanasema kwamba twajua ya kuwa aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, lakini naye anajitenga na mazingira ya dhambi, na adui hamgusi. Huyu mtu anaishi kwenye eneo maisha, adui hamgusi, hamsogelei, kwa sababu anajua aina hii ya watu ambao wamejitenga na mazingira ya hawa watu sio wami kuwasogelea. Watu ambao wanasogelewa na vitu mbalimbali. Nimekwambia mwenye haki, ugonjwa ukija unakuja kumfundisha, unakuja kumfundisha, unakuja kumfundisha. Ugonjwa ukija mwenye haki hauji ule ugonjwa hauji kumuua, unakuja kumfundisha. Lakini nimekwambia, dhamiria, anza kuishi maisha yake. Dhamiria, dhamiria kwa namna yote, dhamiria. Viongozi wa kanisa Katoliki mmenikera, mmenikera. Na kama kuna Wapentekoste wengine sijui mnakera sana, mnakera sana, mnakera sana. Kaeni lockdown wenyewe, vaeni barakoa wenyewe. Si tunaendelea na ibada, tunapiga kazi, tunaendelea na ibada, tunapiga kazi. Safi sana Mheshimiwa Rais, safi sana. Safi sana. Safi sana. Yaani hata kwa gharama za kifo tutakwambia safi sana. Tutakusapoti sana. Sana, sana.
Nikutakia nyema nyingi ya Kristo asiwe pamoja nawe. Amen.
Ni Yesu mwenye ushujaa, nguvu zenu za mwili hazitatufaa. Mteteni Yesu mwenye ushujaa, nguvu zenu za mwili